Zaidi ya dola milioni 1.8 za Kimarekani sawa na wastani wa shilingi bilioni 4.3 za Kitanzania hutolewa kila mwaka kwa wanavijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa Barrick North Mara tangu mgodi huo uanze kuendeshwa na kampuni hiyo kubwa ya uzalishaji wa madini duniani. Kiasi hicho cha fedha kinatumika pia kufanikisha miradi ya kimkakati kama vile barabara, maji, ukarabati na ujenzi wa shule, uikarishaji huduma za afya na kadhalika. Aidha, mgodi huo umesababisha uwepo wa ongezeko kubwa la ajira kwa wananchi, utoaji wa sabuni kwa kampuni za wazawa wilayani Tarime, ambapo zaidi ya kampuni za wazawa 55 hutoa huduma mgodini na kulipwa mabilioni ya shilingi kila mwezi.
Mgodi unashirikiana na jamii kupitia mfumo wa utekelezaji wa miradi katika jamii, na kisheria huu mfumo umewekwa kupitia sheria ya madini kifungu 105 ambacho kinaweka utaratibu wa mgodi kushirikiana na jamii kupitia miradi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa utaratibu tulioweka hapa ni kwamba katika kila wakia moja, wakia ni ounce, kipimo cha dhahabu. Katika kila wakia moja mgodi unatoa dola 6 katika uzalishaji. Kwa hiyo katika uzalishaji wetu wa mwaka, dhahabu itakayozalishwa tunaangalia tumepata kiasi gani, kila wakia moja tunalipa dola 6. Kwa hiyo kwa takribani katika mgodi wetu hapa kwa mwaka tunatoa takribani dola milioni 1,800,000 ambazo hizo zinaenda kwenye utekelezaji wa miradi ya kijamii. Kuna sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu, lakini pia kujikwamua kiuchumi kwa jamii inayozunguka mgodi. Katika eneo letu la Nyamongo tuna vijiji 11 ambavyo vinazunguka mgodi, na hivyo vijiji vinapatikana katika kata 5. Kwa hiyo tunashirikiana kwanza na hivyo vijiji, lakini hivi vijiji vinapata asilimia 70 ya hiyo fedha ya CSR na asilimia 30 na kwenda kwenye vijiji vingine ambavyo viko nje kati ya hivyo vijiji 11. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa miaka miwili iliyoisha mpaka mwaka huu tunatekeleza miradi katika vijiji karibu 88, na miradi hiyo inagharimu takriban bilioni 7 na milioni 300, na inatekelezwa kwenye hizo sekta tofauti tofauti ambazo nimezizungumza. Niseme kwa kiasi kikubwa sana tunaona pia uboreshaji wa huduma kwenye jamii. Kwa mfano ukipita kwenye shule ambazo zinazunguka mgodi mnaweza mkaona shule ni bora sana. Tunashuhudia pia hata ongezeko la ufaulu kwenye shule ambazo zinapatikana kwenye vijiji vinavyozunguka mgodi.
Aidha, kwa kipindi cha miaka hii mitatu umeajiri zaidi ya watu 2923 katika nyanja tofauti, huku asilimia 96 ya watu hao wakiwa ni Watanzania, huku zaidi ya asilimia 98 ya watumishi wa makampuni yanayotoa huduma mgodini hapo wakiwa ni wazawa. Meneja mahusiano wa mgodi wa Barrick North Mara, Francis Uhadi, alisema mafanikio ya mgodi ni kuajiri wananchi wengi, ambapo kwa asilimia 46 ya watu walioajiriwa mgodini ni wale wanaozunguka mgodi huo.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.